Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kikengele kilichopo pembeni.
E bana, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii katika siku mbili hizi, ni dhahiri kabisa umejionea video ambayo imekuwa ikisambaa, video chafu ikionyesha mabinti watatu wakijiingizia chupa za vinywaji sehemu za siri. Ni video ambayo imekuwa ikizua gumzo katika mitandao ya kijamii mpaka kupelekea mishangao kwa baadhi ya watu. Binti unaomuona pichani ni binti anayojulikana kwa jina la Rosie, ni mwanafunzi wa chuo University of Dar es Salaam almaarufu kama UDSM. Sasa binti huyo ni mmoja kati ya mabinti wale ambao video yao imekuwa ikisambaa ikionyesha wakiwa wanajiingizia chupa za vinywaji katika sehemu zao za siri. Sasa kama unavyomwona binti huyu hapa yuko katika kituo cha polisi na polisi tayari wamemweka chini ya ulinzi kwa upelelezi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Polisi wanataka kujua ni nini hasa kimepelekea mpaka binti huyo kuamua kufanya hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwashangaza watu wengi. Sasa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wa chuo cha University of Dar es Salaam wamemshikilia binti huyo kwa mahojiano kwa kile ambacho kimetokea, kwa kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na Tanzania nzima. Sasa kama kwa story ambazo zinasambaa, story ambazo hazina chanzo maalum, zinasema kwamba binti huyo alilagaiwa na boyfriend wake kwamba ajirekodi video hiyo na hatimaye atapewa kiasi cha shilingi 700,000. So binti huyo akaamua kuchukua jukumu la kukaa na kujirekodi. Mwisho wa siku akatoa video hiyo, lakini alipoenda kudai kiasi kile cha 700,000 kwa boyfriend wake au kwa mwanaume huyo ambaye alimlaghai, hakumpa na badala yake akamgeukia yeye. Unaona bwana, kwamba mwanaume ambaye alikuwa amemwahidi atampa hela hiyo akamgeukia yeye kwamba na yeye akataka kiasi cha shilingi 500,000 ili asivujishe video hiyo. Sasa kama unavyojua binti bado ni mwanafunzi, na kiasi hicho cha 500,000 ni vigumu kukipata. Sasa ndo hivyo ikapelekea mpaka mwanaume huyo akaamua kuvujisha video huyo katika siku ya juzi na kupelekea mtafaruku sana katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. So polisi sasa hivi wanaendelea na mahojiano na binti huyo, na tunasubiria ni nini ambacho kimejiri au ni nini ambacho polisi watasema katika mahojiano waliohojiana na binti huyo, na watakuja na maelezo gani. Tusubiri na tujue nini ambacho kitaendelea. So nakukumbusha tu kama ni mgeni au kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba bonyeza alama subscribe pamoja na kengele ambapo iko karibu na maneno subscribe. Bonyeza subscribe na kikengele kilichopo pembeni ili tunapopandisha habari zetu uwe wa kwanza kuzipata.